Habari gani Mwanakewe TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Kewe TV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amezungumza jambo kuhusiana na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu. Nasoma kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter na nukuu: ushauri wa wazi kisheria kuhusu ficho la mashahidi kwenye kesi ya uhaini. Kuficha mashahidi ni utaratibu wa nadra unaoruhusiwa tu pale ambapo mazingira ya kesi yanaonyesha wazi uwepo wa tishio la moja kwa moja kwa usalama wa shahidi au chanzo cha taarifa, yani sosi, na hata hivyo chanzo hicho kinapaswa kuwa binafsi, kisicho rasmi na kisichopatikana kwa urahisi kupitia nyaraka za serikali. Katika kesi ya uhaini yenye mazingira ya kesi ya TLS Tundu Antipas Lissu inayo mkabili mtoa kauli ya hadharani ni jambo lisilo la kawaida kwa upande wa jamhuri ambaye ndiye mleta mashtaka kutumia mlango wa siri kuficha mashahidi katika kesi yenye maslahi ya umma na inahitaji uwazi wa hali ya juu. Wakati mahakama inapaswa kuheshimiwa, wananchi na wadau wa haki hawazuiliwi kutoa maoni au kukosoa maamuzi pale yanapodhihirika kuwa hayaendelezi haki wala hayalengi kulinda maslahi ya umma. Ushauri wa haraka. Moja, mawakili wa Tundu Antipas Lissu wakate rufaa mara moja kupinga uamuzi wa kuficha mashahidi katika kesi ya jinai inayomhusisha tuhuma nzito katika uhaini, kwani hilo linadhoofisha haki ya washtakiwa kupata taarifa za mashahidi wanaowakabili. Namba mbili, wakati rufaa ikiendelea, chama cha Chadema ambacho ni chama mwathirika wa moja kwa moja kifungue shauri mahakamani chini ya hati ya dharura kuomba mchakato mzima wa uchaguzi usimame hadi pale haki za msingi za viongozi wa chama chake ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanya siasa zitakapopata uamuzi wa mwisho wa mahakama, kwani ni makosa kutoa zuio kwa chama kimoja huku vingine vikiendelea na maandalizi. Hili ni suala la mtu mmoja, ni suala la haki, uwazi na mustakabali wa taifa. Kama Tundu Lissu na kama Yesu na Lazaro, Yohana 12 mstari wa 9 hadi 11 kwenye Biblia. Namba 9, watu wengi katika Wayahudi walifanya ya kuwa Yesu yuko huko, wakaja si kwa ajili ya Yesu tu, bali wapate kumwona na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Mstari wa 10, basi wakuu wa makuhani walifanya shauri la kumuua na Lazaro naye. Namba 11, kwa sababu kwa ajili yake wengi Wayahudi walikuwa wakiondoka na kumwamini Yesu baada ya Yesu kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Yohana 11. Tukio hilo lilipelekea Wayahudi wengi kumwamini Yesu. Hili iliwaudhi sana viongozi wa kidini, hasa wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliokuwa wakiona kuwa nguvu na ushawishi wa Yesu unaongezeka. Kwa hiyo walioona ni bora kumuua Lazaro pia, kwa kuwa ushuhuda wake ulikuwa ukivutia watu wengi. Haki kwanza, wazi na uwajibikaji, mahakama kwa ajili ya wananchi, ameandika Boniface Mwabukusi, rais wa TLS.
Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameandika rais huyo wa TLS Boniface Mwabukusi. Nataka nisome maoni mawili matatu. Wa kwanza baada ya Mtanganyika Asili anasema ni jambo jema sana wakili msomi Mwabukusi, hoja zako nyingi na kubaliana nazo. Swali langu ni kwamba Chadema hawakubali kushiriki uchaguzi huu bila hizo reforms, alafu CCM na vyombo vyake vya dola wakaamua kuwaua vijana wengi wa Chadema kama au pengine kuzidi miaka yote, itakuwaje? Ameuliza hapo endapo Chadema hawatashiriki uchaguzi na vijana wengi wa Chadema wakauawa, hapo itakuwaje? Lakini pia Kiduku anasema moja, mahakama imetekwa au imejiteka. Mbili, haki imetendekaje? Lakini BH 2024 anasema well put together, I hope wahusika watafanyia kazi ushauri wako. Lakini haki hainuki anasema bro, hii nchi watu wana majeraha moyoni, hivyo kujikuta wagonjwa ni kitu cha ajabu. Lakini Kapo Asia anasema ujumbe huu ni faraja wa moto na ujasiri kwa wana mageuzi. Lakini Dula X anasema kuficha mashahidi katika kesi ya kisiasa yenye maslahi mapana kwa taifa ni swala la kulazimisha uamuzi. Lakini Komasatu anasema kesi yenyewe ya mchango ili kudhoofisha Chadema na kampeni zake, no reform no election. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la mwenyekiti wa TLS Boniface Mwabukusi kuhusu kesi ya uhaini ambayo inamwandama mwenyekiti huyo wa Chadema ambaye anaitwa Tundu Antipas Lissu. Kama Mwanakewi TV una mtazamo gani? Tafadhali shusha komenti yako katika sehemu ya comment section ukitoa mtazamo wako kuhusu kichi ambacho rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameandika au amechapisha katika mtandao wa Twitter kuhusu kesi inayomkabili Tundu Antipas Lissu, na ametoa maelekezo baadhi hapo. Anasema maelekezo ambayo Chadema inabidi wafuatwe wayafuate. Cha kwanza amesema mawakili wa TLS, yani mawakili wa Tundu Antipas Lissu inabidi wakate rufaa mara moja kupinga mashahidi kufichwa sura za kufichwa utambulisho wao. Lakini namba mbili, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikate rufaa kutokana na kuzuiliwa kufanya shughuli za kisiasa. Hayo ni baadhi ambayo ni maoni ambayo Boniface Mwabukusi ampendekeza dhidi ya hatua ambazo Chadema inabidi ichukue. Jina langu DOK TV, tafadhali subscribe.